Wakati tunakukaribisha kuzungumza na mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii, yeye ni msemaji wa taasisi hiyo Hasheem Ibwe. Tuzungumze nao wao kama Azam FC tayari wamekwisha kuchukua nafasi ya tatu, wanaelekea kuanza mipango mipya ya msimu ujao. Lakini mashindano kiujumla ameyaona namna gani? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon. Hasheem Ibwe under 17. Kwema kaka?
Jana leo.
Mambo mazuri.
Safi.
Nikupe hongera kwa nafasi ya tatu, au pengine ilikuwa inahitaji ziada zaidi?
Ukiwa nafasi ya tatu ni sehemu ya washindi, tunastahili hongera, lakini nafikiri tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu sio nafasi ambayo inatupendeza, nafasi ya tatu wala ya pili. Tunatamani kuwa washindi siku zote, kwa hiyo
Hilo linadhihirisha kwamba hamkuja kwa ajili ya kitu kingine zaidi ya ngao.
Hatukuja kwa ajili ya kuwa nafasi ya tatu wala ya pili Tanga. Unfortunately, hatma inaamua vinginevyo tofauti na vile ambavyo mtu anakuwa anategemea. Kwa hiyo it's all good. Nafasi ya tatu sio mbaya, tunaanza safari mapema alfajiri ya kuamkia Jumatatu. Tunataka kwenda mjini kwenda kujiandaa mapema na mechi zetu mbili zinazofuata, moja ya ligi kuu dhidi ya Kitayose, lakini nyingine dhidi ya Bahir Dar ambayo tunategemea kufanya safari tarehe 17 kuelekea Addis Ababa Ethiopia kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mnadhani wenyewe kwa namna mlivyotazama tournaments kwenye mechi mbili mlizocheza, kipi ambacho tunaweza kusema kilikuwa kigingi kwenu?
Hakukuwa na kigingi. Unajua timu nzuri zina perform kutokana na rhythm ambayo zilikuwa nayo. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, fatigue too much, wachezaji wetu wamefanya sana mazoezi ya utimamu wa mwili, lakini pia si sababu. Kikubwa ni kwamba wakati wote kwenye boli, pamoja na tambo tunazokuwa nazo, pamoja na maneno ambayo tunazungumza, ni lazima timu mojawapo iwe bora mbele ya mwenzie angalau kwa mashindano fulani. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya mashindano. Mechi ya kwanza tumecheza ikawa tofauti dhidi ya Yanga, wao wamecheza fainali na wao wamepoteza. Ndio football ilivyo. Na sisi tumepoteza mechi ya kwanza ya nusu fainali. Mechi ya pili wakati wa kutafuta mshindi wa tatu tumeshinda tena comfortable win kipindi cha kwanza, kipindi kimoja tumefunga magoli mawili. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia kwanza ngao ikiwa inachezwa kwa mtiririko inaleta msisimko zaidi kwenye soka kwanza, lakini pia inaongeza ushindani baina ya timu zenyewe kwa sababu quality ya timu inadhihirika kwa mechi mbili. Kuna siku tu timu inaamka vizuri, watu wanafanya vizuri, lakini timu nzuri inahitaji kuprove siku mbili tofauti. Unacheza nusu, unaenda kucheza finali, then unakuwa proved kwamba ni timu aina gani. Kwa hiyo inawezekana kwamba labda pengine tungekuwa tumecheza ile ile mechi moja, tungeonekana ni timu ya kawaida, timu yetu ni dhaifu. Lakini baada ya kucheza mechi ya pili na mpira tulioweka chini leo, magoli ambayo tumefunga, it's obvious kwamba sisi ni miongoni mwa timu tishio, na nasema na natuma salamu mapema Kitayose.
Kama ni asubuhi ndo kushakucha, kushapambazuka tena.
Wazungu wanasema good morning.
Oh, wale Tabora United sasa shughuli wana.
Tunawakaribisha Chamazi kwa mikono minne. Tunawakaribisha Chamazi.
Umefanikiwa kuitazama finali. Tupe tathmini yako kidogo kama mwanamichezo.
Nice, ulikuwa mpira mzuri tu kuutizama. Just that.
Bas.
Bas.
Neno la lolote kutoka Azam FC sasa, manake ndo kumekucha sasa, msimu umeanza rasmi.
Well, mashabiki wetu wanaonekana kuwa disappointed kidogo na mwenendo wa timu, lakini sisi ambao tuko ndani tunajua kwamba timu ikoje na timu inaendeleaje na timu yetu ni bora kiasi gani, ijapokuwa wao wanaiona zaidi timu ikiwa inacheza uwanjani. Kwa hiyo naomba kwanza nisiwakatishe tamaa. Tunasuka na kutengeneza timu ambayo ni imara sana, ni timu kubwa sana, timu ambayo kwa daraja letu hapa nyumbani Tanzania itakuwa moto wa kuotea mbali, lakini itakuwa ni timu ambayo ni ya mashindano na timu zingine kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalitazama kwa uchu sana kuona linakamilika, na namna pekee ya kulikamilisha ni sisi kufanya kila kitu necessary ambacho kinapaswa kufanyika ndani, lakini kuliko baki huko kwa wachezaji wenyewe kuprove kwamba wao ni wachezaji wana thamani gani, ila nje tunawahitaji zaidi mashabiki wetu. Tunarudi da kwanza ligi, tunatamani sana support yao.
Umegusia mipango ya ndani, namna maandalizi jinsi yalivyo. Baada ya mchezo dhidi ya Young Africans, maneno yalikuwa mengi kwa mashabiki, lakini pia hata wadau wengi wa michezo, wachambuzi wakielezea selection ya kikosi kwa mwalimu. Maneno yamekuwa mengi kwa mwalimu. Nini ambacho baada ya kile kilichotokea mwalimu alikizungumza pengine walau kinawapa moyo mashabiki wa Azam FC?
Mwalimu wetu sisi hapangi kikosi kutokana na viongozi wanataka nini. Kwanza ni kocha ambaye yeye na benchi lake wamepewa majukumu full house ya kufanya kile ambacho wanahisi kwamba timu itakuwa nzuri ikifanywa hivi. Lakini pia kuna dawa inasukwa. Dawa ili isukwe hii ni lazima mwalimu awe kwenye mipango yake yeye, asiambiwe na kiongozi yoyote wala asiendeshwe na mihemko ya watu kwamba wao wanataka kitu gani moja kwa moja, ijapokuwa maoni yao yanamata. Kwa hiyo kocha alikaa akaamua mwenyewe kwamba formation anayotaka kutumia ni hii.
Wachezaji ambao wananifaa kwenye hii formation ni hawa, na ni formation ambayo tumeanza kuifanyia kazi kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, sio? Kwa hiyo from there onwards unajaribu kuangalia namna ambavyo inaingia taratibu. Ilikataa kwenye mechi dhidi ya Yanga kwa sababu na wao ni timu kubwa, wana pesi nzuri, imekubali kwa Singida. Confidence imepatikana, tutaenda kuimplement tena kwenye mchezo dhidi ya Kitayose, tutasogea zaidi. Ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika. Hala hala ije ikae miezi mitatu minne sasa ikubali, afu ujae kwenye mfumo. Utawadisia kwenu.
Eh?
Utawaambia tu kwenu.
Hawa njano wamekuwa na maneno sana kuhusu, wamekuwa na maneno sana kuhusu
Mpaka waseme, watasema. Uzuri Yanga hawako mbali sana. Yanga Mungu akipenda nafikiri ni mwezi wa 9 sijui. Nafikiri ni mwezi wa 10, Oktoba 25.
Sio mbali.
Sio mbali.
Watasema.
Mpaka waseme.
Eh? Kila laheri na msimu mwema.
Watasema tu. Bado hawajasema. Amina.
Hawajatoa.